Hiyo kampira italala ikienda because mimi am one of the weapons that have been fashioned to make the life of Mr. William Ruto very difficult. Na ndio maana hiyo mtu alikuwa hapa anaongea maneno ya tuta, amesikia mimi ndio nafuata kuongea. Kuya mwisho hata nawe itaithia ni ora. Na he even came and told me, "I can't wait to hear you," kwa sababu alijua mambo inaweza chemka kidogo, but I'm a very very good man na nimeshukuru sana for joining you here. I don't know why, because I've not had many people, but because I'm your senator, I've not had many people say that my brother Paul Waiganjo is running to be member of parliament for Ol Kalou constituency. And as far as I know, because I was with you today, unless anything has happened between the time I left that seat and coming here, he's running on our party, the DCP party. And on behalf of your party leader, we want to wish you well and we want to wish you the best, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. That is why wakati mtu amesema maneno ya Rigathi Gachagua ulikuwa unashikwa na Ndindi Nyoro na ni mgeni yako ulikuwa unataka kuja kupiga yeye makofi. Ni hivi? Shida ni hivyo, unajua marafiki ni yako. Unajua the problem ya kuwa na rafiki. Unajua mtu akiwa wazimu, wewe unamwona kwa barabara akipiga akikimbia, wewe unaona tu akidance kwa soko, wewe unasema tu mtu anadance kwa soko, lakini familia yao inaangalia tu inasema hii mtu tu anadance kwa soko. Sasa wewe ni rafiki yako na marafiki wote ni wako, sasa wewe ndio ulimuita wewe. So usikasirike. Sisi si ingekuwa ni Ndindi Nyoro ingekuwa ngumu sana kumuita, lakini kwa sababu ni wewe, ng'ang'ana na hiyo watu. We want to assure you on behalf of our party, because this is a commitment of the party leader, that we actually support. We are not, we don't, I don't want to say that we support you, but we support leaders with a vision. And your vision can actually be seen out of what you have done. We've seen that video of what you've been doing. I'm the senator for Nyandarua and I can actually attest as to what you've been doing to the people of Ol Kalou.